Bwana, niko katika habari njema ya kodi. Leo nawafundisha mbinu au jinsi gani utafanya kugundua simu umehakiwa, jinsi gani utaondoa mtu aliyekuhaki, jinsi gani utaweza kuzuia tatizo la call forwarding au mtu anasikia maongezi unayoongea na mtu, utawezaje kuzuia simu ambazo labda hukupokea zimeenda kwa mtu mwingine, pia matatizo mengine kama vile mtu umesahau PUK. Basi leo naenda moja kwa moja kuizungumzia. Kwa mtu aliyekuhaki, cha kwanza ambacho inatakiwa ufanye ni kubonyeza ni leli, utabonyeza 3 3 nyota 0 0 0 0 leli, alafu zeni utapiga okay, itatoka. Na hisi tunaelewana. Zeni kwa mtu ambaye labda call forwarding, pia mtu amekuunganisha ili aweze kusikia maongezi yako, pia utabonyeza kodi kama nilivyokuambia. Utaanza na leli, utabonyeza 3 5 leli nyota 0 0 0 0, hapo utabonyeza okay, utaitoa. Ila pia hivyo hivyo tunakuja kwenye issue ya PUK. PUK kwa mfano unaangalia mtandao husika, utaanza na nyota 100, mfano tuchukulie mfano labda Tigo, nyota 147 nyota 00, utapiga okay, utapiga nini. Labda tukija hivyo hivyo tunakuja na Voda nyota 149 nyota 01, utapiga okay. Mfano kama ni unapiga okay, itakuletea procedure kama hizi. Utakuja kwenye huduma za wateja ambao ni namba 8, huduma za wateja, kwamba unajihudumia mwenyewe. Unaingia kwenye huduma za wateja, itakwambia hapa omba PUK, utachagua namba 6 kwenye kuomba PUK, namba 6 kama ifuatavyo, utabonyeza. Utaingiza namba ya simu unataka kwenda kuomba PUK zake. Mfano kama hapa labda tunaingiza labda 075 64 labda 00004, ushasoma hiyo, tutasendi. Itakwambia failed to get PUK kwa sababu namba niloingiza sio sahihi, lakini kama iko sahihi basi.